Katika maisha unaweza ukawa na malengo makubwa sana, lakini usipokuwa makini kuna vitu vinazuia watu wengi sana kutotimiza malengo yao. Na katika kufuatilia watu wengi, kuna mambo matano ambayo nimeyagundua yanaweza kukufanya kabisa ushindwe kutimiza malengo yako kabisa na ukaondoka hapa duniani ukiwa unajijutia. Na ndio maana mambo haya nataka uyajue mapema sana ili yawe msaada kwako, usiwe kati ya wale watu ambao yatawazuia na ukashindwa kabisa kutimiza malengo ambayo unayo katika maisha yako. Jambo la kwanza kabisa ambalo limewazuia watu wengi sana kutimiza malengo yao tunasema ni sympathy seeking behavior, tabia ya kutafuta kuonewa huruma. Watu wengi sana wameshindwa kutimiza malengo yao kwa sababu wanataka kuonewa huruma. Anataka kuonewa huruma na wazazi, anataka kuonewa huruma na bosi wake, anataka kuonewa huruma na rafiki yake. Hachukui wajibu wa kuhusiana na maisha yake. Ndio maana Jack Canfield aliwahi kutoa principle moja, kanuni moja, anasema 100% responsibility, kuwajibika kwa maisha yako mwenyewe. Kuto kutarajia kwamba kuna mtu yuko mahali anakuja kukusaidia. Kuto kutaka kuonewa huruma kwenye kila kitu. Kuna watu wakifeli wanakaa katika ile hali ya kufeli kwa muda mrefu, anataka kila siku watu wanamuonea huruma, kila siku wao wanamwambia pole, kila siku watu wanamwambia jamani imekuwa vibaya. Hapana, kama kweli unataka kutimiza malengo yako lazima ushinde hali ya kutaka kuonewa huruma katika maisha yako. Usikubali kuonewa huruma. Ukweli ni kwamba kama unapenda kuonewa huruma unajichelewesha sana kufika katika malengo ulionao. Usiwe mtu ambaye unatafuta sympathy, usiwe mtu ambaye unatafuta kuonewa huruma kwenye kila jambo. Hali ya kutaka kuonewa huruma imewafanya watu wasifanye chochote kwenye maisha yao. Hali ya kutaka kuonewa huruma imewafanya watu wawalaumu watu wengine kwa sababu wanaamini hao watu wanatakiwa kuwasaidiwa na sio vinginevyo. Watu wanaopenda kuonewa huruma kwenye maisha yao huwa hawafiki mbali. Inawezekana hata wewe kuna watu unawafahamu kwenye maisha yako ambao wanapenda sana kuonewa huruma. Jambo la pili ambalo limewazuia watu wengi kutimiza malengo yao tunasema ni failure denial. Hali ya kukataa kwamba wamefeli, hali ya kukataa kwamba wameshindwa kitu fulani, hali ya kukataa kwamba kuna kitu kimetokea kwenye maisha yao. Unajua, moja ya kitu cha muhimu sana kwenye maisha ni kujijua, kujua udhaifu wako, kujua mambo uliyopitia, kujua mapungufu yako pia. Sasa kukubali kwamba umefeli haimaanishi kwamba umekubali kwamba utainuka tena. Hapana, ni kwamba unakubali kwamba kuna changamoto inayokukabili katika maisha yako. Huwezi ukatatua tatizo ambalo unalikataa kwamba hauna. Ni kama vile ukienda kwa daktari alafu ukiambiwa una malaria unasema mimi sina malaria, maana yake utakataa kunywa dawa na matokeo yake nini? Unaweza ukafa. Kwa hiyo kuna watu wengi wana matatizo, wana shida. Kuna watu inawezekana hata leo unanisikiliza uko kwenye changamoto kubwa ya madeni, lakini hutaki kukubali kwamba madeni yamekuwa ni mzigo kwenye maisha yako. Inawezekana una changamoto kubwa ya kusema uongo, una changamoto kubwa ya kutotunza urafiki wako vizuri, una changamoto kubwa ya uadilifu kwenye maisha yako, lakini hutaki kukubali. Njia ya kwanza kabisa ya kutimiza malengo yako ili usikwamishwe, lazima uwatambue vitu ambavyo vimekuwa ni vizuizi. Usiwe mtu ambaye unakataa changamoto zilizoko, zikubali, kwa maana zitambue zile changamoto ili uweze kushughulikia. Ukiwa mtu ambaye unazikataa changamoto kwamba hazipo, hakuna namna unaweza ukazishughulikia. Watu wengi wameshindwa kutimiza malengo yao kwa sababu hata wakiambiwa akubali kama ana tatizo, akubali kama ana tatizo fulani. Kwa kama ukubali kama una tatizo, tafsiri yake ni kwamba huwezi ukatafuta suluhisho ambayo inatakiwa. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia, kama kweli unataka kutimiza malengo yako, unatakiwa kuliepuka kwa sababu limekuwa likiwasababisha watu wengi washindwe kutimiza malengo yao. Tunasema ni kuwa na kitu kinaitwa regrets, kuwa na majuto kwenye maisha yako. Unajua kuna vitu umefanya kwenye maisha yako, kila ukivikumbuka vinakupa huzuni, kila ukivikumbuka vinakufanya ujione hauna thamani, kila ukivikumbuka ni kama vile unaona kama vile mimi kweli sitafika mahali kokote. Kuna vitu vinakuhukumu ndani ya moyo wako, vinakuhukumu kwenye akili yako. Unajaribu kuvisahau lakini inakuwa kama ni ngumu kuvisahau. Matokeo yake nini? Kuna watu wengi sana wanaishi katika hali ya kujutia maisha yao. Tunasema wanaishi katika self condemnation, wanaishi katika hali ya kujihukumu. Kuna mambo ulifanya na unashindwa kabisa kuyaachilia. Ukiamka asubuhi unayo bado. Inawezekana unaposikiliza video kuna mambo unakumbuka, unasema hivi kweli kwa vile nilivyofanya, kwa yale mambo yaliyotokea, mimi nitainuka tena, nitafanya tena. Jambo unatakiwa kujua ni kwamba lazima ufike sehemu ujisamehe wewe mwenyewe. Kuna watu wengi duniani wameshindwa kujisamehe kabisa. Jitangazie msamaha katika maisha yako. Unajua kila mtu amekosea, kuna wakati fulani kila mtu lazima amekosea kwenye maisha yake, lakini kukosea mara moja hakutakiwi kuwe ni sehemu au sababu ya wewe kutokufanikiwa kwenye maisha yako. Tunasema one mistake should not destroy your future. Usiruhusu kosa moja liharibu maisha yako yote. Natambua kuna watu wengi watatumia makosa yako kukulaumu, watatumia makosa yako kukufanya uwezi, watatumia makosa yako kila wakati kukukumbusha, kukuonyesha una thamani, lakini usikubali kabisa makosa yako yaliyopita yawe chanzo cha wewe kutokutimiza malengo yako. Bado unaweza kuinuka tena bila kujali wapi ulikosea kwenye maisha yako.
Jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia kama unataka kweli kutimiza malengo yako, unataka kuliepuka, ni kwamba watu wengi wameshindwa kutimiza malengo yao kwa sababu wamekuwa na doubt. Tunasema they doubt themselves. Wanajidoubt, wanadoubt uwezo wao, wanakuwa na mashaka juu ya uwezo wao. Unakuta mtu ana uwezo ndani yake lakini ana mashaka. Mtu ambaye ana uwezo lakini ana mashaka juu ya uwezo wake hawezi kufanikiwa, hawezi kufika mbali, hawezi kustawi kwenye kitu anachokifanya, kwa sababu lazima ujiamini wewe mwenyewe. Kuna watu wamepoteza hali ya kujiamini. Umepoteza hali ya kujiamini kwa sababu ulifukuzwa kazi na bosi wako akwambia wewe hauna maana. Umepoteza hali ya kujiamini kwa sababu uliwahi kufeli katika biashara fulani. Umepoteza hali ya kujiamini kwa sababu ulikuwa kwenye mahusiano na yale mahusiano hayakuisha vizuri na ukaanza kuhangaika. Umepoteza hali ya kujiamini kwa sababu kuna ulifeli mitihani yako. Kuna vitu vilitokea vikakusababisha upoteze hali ya kujiamini. Watu ambao hawajiamini katika maisha yao hawawezi kutimiza malengo yao. Ndio maana nataka unisikilize vizuri kwa makini. Usikubali mtu yeyote akuonyeshe wewe si wa thamani na wewe si wa maana. Una kitu ndani yako, kuna kitu kikubwa ndani yako, kuna uwezo ndani yako. Dunia inasubiri iuone uwezo mkubwa ambao umeubeba, lakini ukiwa ni mtu haujiamini huwezi kufika mbali. Amini katika kipaji chako, amini katika uwezo wako, amini katika vision, katika maono ulionayo, amini katika ndoto ulizonazo katika maisha yako. Ukiwa ni mtu ambaye hujiamini, itakuwa ngumu sana kutimiza malengo ulionayo katika maisha yako. Jambo la tano na la mwisho ambao unatakiwa kulizingatia kama kweli unataka kutimiza malengo yako katika maisha ambayo unayo na katika vitu unavyotaka kufanya, tunasema lazima uepuke kitu kinaitwa inaction behavior. Inaction behavior ni ile hali ya kutofanya kitu kwenye maisha yako, ni kuona kama vile vitu vitajitokeza vyenyewe. Wakati mwingine ni kwamba unasusia maisha. Kuna watu kama vile wamekata tamaa, wameamua kususia maisha, hawataki kusikia chochote kuhusiana na maisha. Wanaamini kwamba walipofika wao kama vitu vitatokea vizuri ni sawa. Ni wale watu wanasema Mungu akipenda itakuwa, asipopenda mimi nitabaki hivi hivi. Wanasusia maisha, hawataki kufanya chochote kuhusiana na maisha yao. Anajua yuko kwenye tatizo lakini hataki kuchukua hatua. Anajua shida inamkabili, hataki kuchukua hatua. Ukiwa mtu wa namna hii hautatimiza malengo yako. Kama unataka kutimiza malengo yako, lazima uwe mtu ambaye unachukua hatua kila siku katika maisha yako. Kuna siku unaweza kuamka asubuhi ujisikii kabisa, unajisikia kukata tamaa, unajisikia huna nguvu. Lakini mtu mmoja nampenda aliwahi kusema, akasema feel the fear and do it anyhow. Sikia ile hofu lakini amua tu kufanya. Sikia ile hali ya kukata tamaa lakini amua kufanya. Chukua hatua moja kila siku. Inawezekana hata leo tangu umeamka asubuhi mpaka wakati huu hujisikii vizuri, unajiona umekata tamaa kwa sababu ya mambo yaliyotokea jana, kwa sababu vitu vingine mtu amesema, na unajiona kama vile hivi, mimi jamani, kuna kitu gani nitaweza kufanya tena? Kataa kukata tamaa, fanya kitu, fanya kitu hata kidogo. Usikubali leo ipite hujafanya kitu kuhusiana na malengo yako. Lazima uchukue hatua yanayohusiana na maisha yako. Ukiweza kufanya mambo haya matano, sina shaka katika maisha yako kuna hatua kubwa sana utaipiga katika mwaka huu na utakuwa na ushuhuda mkubwa sana. Sijajua wewe katika maisha yako kwa sasa ni jambo gani ambalo unataka hasa kuanza nalo ili liwe ni msingi wa wewe kufanikiwa. Katika mambo haya matano niliyoyazungumza, hebu niandikie hapo chini kwenye comment ni jambo gani unataka kuanza nalo kwa sababu limekuwa lina changamoto katika maisha yako. Ukiniandikia, mimi nitakuwa na muda wa kukushauri ili tuweze kwenda pamoja katika kilele cha mafanikio. Kumbuka, unaweza kufanikiwa. See you at the top.